Wapendwa, ninawakaribisheni katika tafakuri la siku hii ya Jumatano asubuhi kama tunavyofanya siku zote. Na katika siku hii nimechagua neno kutoka waraka kwa Wafilipi mlango wa 4 mstari ule wa 4 mpaka mstari wa 7. Nalo neno la Mungu linasema, furahini katika Bwana siku zote, tena nasema furahini. Upole wenu na ujulikane na watu wote. Bwana yu karibu. Msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru. Na haja zenu na zijulikane na Mungu, na amani ya Mungu ipitayo akili zote itawahifadhi mioyo yenu na nia zenu katika Kristo Yesu. Baba, tunakushukuru kwa sababu ya furaha unayotupa, kwa sababu ya amani ulioweka mioyoni mwetu. Katika neno hili katufunulie siri hizi kubwa ambazo tunazipata kwa ahadi zako na kwa matendo yako makuu ya ukombozi katika Yesu Kristo. Tubariki kwa neno hili. Amin. Ndugu zangu, katika Biblia maneno haya yanajitokeza mara nyingi. Ni miongoni mwa maneno ambayo yanajitokeza mara nyingi, neno la amani na neno la furaha. Baadaye tukipata nafasi mbele huko katika masomo yajayo tutaangalia juu ya usiogope. Lakini swali ambalo tunaanza nalo katika somo hili ni swali kwamba furaha ni nini? Paulo anasema furahini katika Bwana siku zote. Tena nasema furahini, anarudia. Furaha ni nini? Na furaha hii anayoizungumzia mwandishi huyu kwamba furahini ni furaha ya jinsi gani? Kwa nini anasema furahini siku zote? Furaha ya siku zote inapatikana wapi? Ni nani ambaye siku zote anafurahi? Ni nani? Tunajifahamu sisi wenyewe katika maisha yetu ya siku kwa siku, jinsi maisha yalivyo na mbisho, jinsi maisha yalivyo na upinzani, jinsi maisha yalivyo na ukwazo na machungu yake. Furaha hii ya siku zote ambayo hiyo Paulo anaipa sura ya mwendelezo, furaha endelevu. Furaha hii inapatikana patikanaje? Na Paulo anawezaje kuthubutu kusema neno kubwa hivi? Na hata hawa anaowaandikia, ambalo neno hilo unalikuta neno hili na amani ambalo tumelisoma katika mstari ule wa 7, ni miguu miwili ambayo Paulo ni kama katika nyaraka zake za faraja anayatumia sana kwa pamoja. Na ndio maana tunasema hata mwenyewe kusema neno la amani na neno la furahini alikuwa analizungumza kwa sababu kulikuwa na mazingira ambayo yanabomoa furaha. Lakini kwa nini hata katikati ya machungu ya mahangaiko ya makanisa haya anayoyaandikia bado anazungumza habari za furaha? Ni nini ambacho kimefichika katika ufahamu wetu juu ya furaha? Labda liwe ndilo swali hilo. Paulo haandiki tu hivi hivi, hapana. Paulo anaandika akijua. Ni kweli kabisa kwamba katika maisha yetu ya kila siku, ndugu zangu, tumezoea hapa unapata furaha kidogo, na baada ya muda furaha ile imekatizwa. Vipingili pingili hivi vya furaha, uchungu, huzuni, mateso, taabu, Ni vipingili ambavyo tumezoea kuishi navyo, na ndio furaha tunayoijua katika maisha ya kawaida, kwa ulimwengu wa kawaida, kwa mtu wa kawaida. Lakini furaha hii ya mtiririko, furaha endelevu ya kudumu ambayo inakuwepo, inakuwa ni fumbo kubwa. Lakini Paulo anapoiandika furaha hii ya jinsi hii, anaandika pia kulingana na uzoefu wake. Tunaposoma habari za Paulo na kazi aliyopewa alivyokuwa anaifanya ya Injili na taabu na mateso aliyokuwa anayapata, Paulo anazungumza kutokana na uzoefu wake, na ndilo hilo ambalo alikuwa anajaribu kushuhudia na kuamsha Wakristo wenzake katika sharika hizo alizokuwa anaandikia nazo na kuzungumza nazo, kuwaambia kwamba furaha hiyo ipo, furaha ya siku zote ipo, na tena ni furaha ambayo ni endelevu. Mara nyingi tumefikiria kwa namna ile niliyoanza kuzungumza kwamba tunadhani furaha ni kutokuwepo kwa huzuni, ni kutokuwepo kwa machungu, ni kutokuwepo kwa hali ya maumivu moyoni, ni kutokuwepo kwa mapigo. Lakini hapana, Paulo ndicho hicho ambacho hapa anakikataa. Furaha ni furaha peke yake, haielezwi kwa kinyume kiwacho chochote. Furaha hii ama inakuwepo na inaweza isiwepo, lakini bado kutokuwepo kwake kusiwe na maana ya kwamba kuna uchungu au kuna machungu. Hapana. Neno ambalo linatumika katika kueleza furaha hiyo ni neno lile kairete katika lugha ya asili, rejoice, ambalo ukiangalia ndilo hilo hilo ambalo mwandishi Mtume Paulo kila anapoandika analitumia katika nyaraka zake kote kunakofuata. Katika neno hili, kama nilivyosema, furaha ya jinsi hiyo sio furaha ya kutokuwepo kwa uchungu, na hatuwezi kusema kwamba furaha ni kutokuwepo uchungu au huzuni. Hapana, furaha ni furaha tu peke yake. Ni furaha ambayo ipo, na unaweza ukawa kweli huna furaha. Yaani furaha ina kichocheo chake, furaha ina kichocheo chake. Na kwa sababu furaha ina kichocheo chake, hata huzuni ina vichocheo vyake. Kwa sababu vitu hivi viwili vina vichocheo vyao tofauti, basi haina maana kwamba maana zao zinategemeana. Ni kweli katika maisha ya kawaida wakati mwingine kusipokuwepo na furaha inakuwepo huzuni, lakini si lazima kwamba kila wakati kunapokuwa hakuna furaha, vichocheo vinavyoleta hiyo furaha. Kairete haina maana kwamba basi ipo huzuni. Huzuni nayo ina vichocheo vyake, na ndio maana katika hizi lugha za asili, katika falsafa za Kiyunani, maneno yanatumika kwa umakini mkubwa sana. Na kwa hali hiyo basi, furaha anayoizungumza Paulo anaichukua kwa sura ile, ni furaha ambayo ina vichocheo vyake, ina vichocheo vyake, visababishi vyake. Na unaweza ukatulia tu, huna huzuni, huna machungu, huna nini basi, lakini upo, lakini huna furaha pia. Inawezekana hali ile kwa maneno hayo, tukiingia ndani kwa undani kabisa kabisa katika kuchambua mambo ya jinsi hiyo. Kwa hiyo Paulo anatuzungumzia juu ya kufurahi, na furaha hii anayoizungumza yeye anasema kwamba ni furaha endelevu, furahini siku zote, kwa sababu kichocheo chake kinaweza kuwepo siku zote. Na ndipo katika mstari ule wa saba, katika mstari ule wa saba ndipo sasa anakuja na kichocheo ambacho au kisababishi cha furaha hii ambayo makanisa ya Mungu, wana wa Mungu wanayo, na ni furaha endelevu, na kichocheo kile ni amani ya Mungu. Amani ya Mungu. Katika mstari wa 7 Na amani ya Mungu ipitayo akili zote, ipitayo akili zote, ambayo haiwezi kukamatwa kwa fikra za kibinadamu au kwa namna yoyote. Amani hiyo iwahifadhi, itunze, ilinde mioyo yenu na nia zenu katika Yesu Kristo. Kwa hiyo ni uwepo wa Mungu mwenyewe, ni uwepo wa Yesu Kristo katika maisha, katika mioyo ya watu, ndio kichocheo cha furaha anayoizungumza Paulo. Na Paulo anakwenda na miguu hii miwili ya furaha na amani kwa makusudi kabisa, kwamba amani ile ambayo tunaisoma katika Injili ile ya Yohana, Injili ya Yohana ambayo Bwana Yesu mwenyewe anaitamka kwetu: amani na waachieni, amani yangu nawapa, niwapavyo mimi sivyo kama ulimwengu utoavyo. Msifadhaike mioyoni mwenu, wala msiwe na woga. Yohana 14 mstari ule wa 27. Amani ile haitolewi na mwingine yeyote. Hakuna mtawala awaye yeyote ambaye amewahi kutokea. Hakuna mwingine mtume yoyote wala awaye yeyote ambaye amewahi kuleta kichocheo hiki, chimbuko hili la furaha ya wana wa Mungu. Kwa hiyo ndiyo maana hata katika nyaraka hizi Paulo tena na tena anayatakia makanisa haya amani ya jinsi hiyo, amani ya Mungu. Ukiangalia katika nyaraka hizi amelitumia mara kwa mara neno lile la amani ili kuonyesha kabisa kabisa kwamba ndicho ambacho kinakuwa msingi hasa wa furaha ile. Katika hiyo hiyo Wafilipi ukiangalia pale katika mlango ule wa 3 pale juu mstari wa kwanza anazungumza juu ya furaha ile ile, lakini ukienda mbele tena unakuta anakuja na neno la amani. Kwa hiyo vinakwenda kama miguu ambayo inatembea. Kwa namna hiyo basi inawezekana kuwa na furaha siku zote. Inawezekana kuwa na furaha siku zote kwa wale ambao wameweka mioyo yao kwa Mungu na kumtegemea Mungu na kumpenda Mungu. Mapigo na mauchungu na maumivu na taabu zinazosonga wengine na kuwafanya waingie kwenye huzuni, kuwa vichocheo vya huzuni kwa wana wa Mungu, hivyo haviizimi amani ile ambayo Bwana wetu Yesu Kristo ameiweka katika mioyo yenu. Na mioyo yetu imekwisha kuhifadhiwa. Mungu amehifadhi mioyo yetu katika amani. Kwa sababu mioyo yetu imehifadhiwa katika amani, sisi tuna furaha siku zote. Kwa hiyo mambo haya mawili yanakwenda. Furaha yetu chimbuko lake ni Mungu wetu wa amani, Mungu wa amani ambaye yeye ndiye anayetupa furaha, ambaye yeye ndiye anayeijaza mioyo yetu na furaha. Katika Wathesalonike wa kwanza mlango wa 5 ule mstari wa 23 unakuta tena pale Mungu wa amani mwenyewe awatakase kabisa. Paulo analitumia neno hilo. Halafu ukienda kwa Wathesalonike wa pili mlango ule wa 3 mstari wa 16, sasa Bwana wa amani mwenyewe awape amani daima kwa njia zote. Amani ya Mungu wetu ndio chimbuko la furaha yetu. Amani ile ambayo Bwana Yesu anasema, amani yangu ninawapa, amani yangu nawaachieni. Yaani ametupa, tunayo tayari, nawaachieni. Mtu akisema nimekuachia, nimekuachia hiki kitu fulani, ina maana kimekuwa cha kwako. Na kuachia hili shati, na kuachia pesa hizi kwa matumizi, na kuachia shamba hili, ina maana kitu hicho kiko katika uwezo wako na kiko tayari kwa ajili yako. Bwana Yesu ametuachia amani, na anasema amani yangu nawapa, na anatofautisha kabisa ulimwengu ambao wakati mwingine unatafuta amani zake kwa njia ya upanga, kwa njia ya dhuluma, kwa njia ya kutesa. Ananyang'anya amani kwa mmoja, anaitoa kwa mwingine kwa njia isiyo halali. Hapana, Yeye Mungu wetu anatupa amani ambayo haina msingi wao wowote, bali inatokana na yeye mwenyewe. Na amani hii ni amani ya muhimu, na ndio hiyo ambayo inatupa furaha. Kwa hiyo sisi ambao tunamwamini Bwana Yesu, sisi ni ushirika wa wenye amani. Na ndio maana unapoona kwenye makanisa kuna kuvurugana, kuchimbana, kuumizana, kutesana, ndipo unajiuliza haya yametoka wapi? Sisi ni ushirika wa wenye amani. Yanapotokea hayo, ndio maana yanaleta machungu na maumivu, na hayamfurahishi Bwana, kwa sababu sivyo hivyo tulivyoitiwa na kutumwa. Tunaihubiri Injili ya Kristo hata katika taabu, lakini amani ile iliyoko ndani yetu inatupa furaha ya kuifanya kazi ile. Tunakutana na machungu na maumivu mengi, lakini amani iliyoko ndani ya mioyo yetu kama wana wa Mungu haiondoi furaha ile. Machungu yale hayaondoi furaha ile. Amani ile inahifadhi furaha iliyoko ndani yetu, furaha yetu katika Bwana. Na ni katika Bwana tu. Ukifurahi katika mambo mengine, ukifurahi kwa sababu unafurahishwa na watawala, kwa sababu unafurahishwa na watu matajiri, kwa sababu unafurahishwa na kitu kingine chochote, furaha yako ni ya muda, kwa sababu wakitoweka hao na furaha yako inatoweka. Lakini kwa wale ambao furaha yao ipo katika Bwana, imejengwa na inachochewa na amani ya Bwana aliyoweka, furaha yao haina mwisho, ni furaha ya kudumu, ni furaha endelevu. Kwa hiyo sisi ni ushirika wa wenye amani, na sisi ni ushirika wa wenye furaha. Huzuni na machungu na taabu havitupigi. Na ndio maana hata katika hayo yanapotokea hatuachi kumlilia Bwana, tunaendelea kulia na kulia na kumlilia Bwana kwamba tunaomba kitu kimoja kisiondoke kwetu, usituondolee amani hii na usituondolee furaha hii, kwa sababu hivyo ndivyo ambavyo vinatupa sisi nguvu za kwenda, ndivyo vinavyotupa nguvu za kwenda. Na sasa hata kwa hiyo tunaweza kumwelewa Paulo anaposema, kwa sababu hiyo msijisumbue kwa neno lolote, bali kila jambo mnalofanya. Wakati mwingine ni mambo magumu sana. Tunapo Bwana Yesu akasema watawachukua kwenye mabaraza na mbele ya maakida na nini, hata watakapoyafanya hayo, kama ambavyo makanisa haya yalikuwa yanasumbuliwa, makanisa baadhi, na watu wakija na maneno ya kuchochea na hata kuwachochea na mitume kusema kwamba Paulo huyo si mtume na mambo hayo na mahangaiko ambayo walikuwa wanayaweka katika makanisa haya. Paulo anawaambia kwa sababu furaha hiyo iko iliyojengwa katika amani ya Bwana, ninyi kwa hiyo basi nguvu yenu kubwa ni kusali na kuomba, kusali na kuomba. Na pale mnapoona kwamba mmekwisha kuyaweka hayo yote mbele za Bwana, mshukuru. Sio kwamba ungoje mpaka upokee. Pale ukishajua kwamba umeyaweka katika kusali. Na ndugu zangu, hii ni siri kubwa sana, ni siri kubwa sana. Mara nyingi tukipigwa katika mahangaiko, swala la kukimbia katika kuomba nalo tunanyang'anywa. Kwa hiyo tunaingia katika mapambano yetu sisi wenyewe. Lakini Paulo anasema haja zenu na zijulikane na Mungu. Haja zenu na zijulikane na Mungu. Yeye ambaye ndiyo chimbuko la amani, aliyeweka amani mioyoni mwetu, amani nayo ambayo ndiyo chimbuko la furaha yetu. Kwa jinsi hiyo ndio maana maisha ya mwana wa Mungu ni maisha ya kuomba na kuomba, kuchukua haja zake kuzipeleka mbele za Baba. Amani ile inahifadhiwa kwa sababu katika maombi, katika kwenda mbele za Baba, ndivyo na yeye anavyozidi kuihifadhi mioyo yetu na amani ile, amani ambayo walimwengu wataweza hata kukebehi na kusema kwamba angalia Bwana amekuwa kama wajingajinga, lakini tunajua siri hiyo kubwa, amani ambayo ndio chimbuko la furaha yetu. Kwa hiyo furaha ya mwana wa Mungu haikatishwi na lolote lile, na kama inakatishwa basi kuna mashaka, kuna kitu mahali. Tunaweza kupita kwenye mambo magumu sana, mioyoni mwetu kuna amani, na hata watu wakitutazama nyusoni anajua kwamba huyu hana wasiwasi, hana hofu, hana huzuni, tumejaa furaha. Tukumbuke Tunaambiwa kwamba hata vijana wale mashahidi wa Uganda wale, wakati wanakwenda wanateswa, si walikuwa wanaimba kwa furaha pamoja na kughilibiwa na kujaribu kudanganywa kwamba ukimkana Yesu utaweza kuokolewa katika hilo. Lakini vijana wale, kwa sababu amani ya Mungu ilikuwa imehifadhiwa mioyoni mwao, walikuwa na furaha katika saa ambazo sisi walimwengu tuliofanya jambo lile tukadhani kwamba tunawapandikizia machungu na maumivu ile wamkane Yesu, lakini wao walikuwa na amani mioyoni, amani ambayo imewekwa na Bwana. Tangazo lile la Bwana, amani yangu nawaachieni, amani yangu nawapa, lile lilikuwa linachimbua furaha. Stefano shahidi alipokuwa anauawa, tunaambiwa hata sura yake iling'ara kwa furaha. Katika mateso ambayo tunapandikiziwa, mioyo yetu ikiwa imejaa furaha na hata nyuso zetu zinang'ara kwa furaha. Sisi ni wana wa mfalme mkuu Mungu, na amani ya Mungu ndiyo furaha yetu. Sisi ni ushirika wa wenye amani na sisi ni ushirika wa wenye furaha. Ndugu zangu, furahini katika Bwana siku zote, tena nasema furahini. Na amani ya Mungu ipitayo akili zote itawahifadhi mioyo yenu na nia zenu katika Kristo Yesu. Amin.